Mashirika na taasisi za serikali zimeshauriwa kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuimarisha uhusiano kati ya mashirika hayo kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla.
Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba wakati akizungumza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Watumishi Housing Dr. Fred Msemwa. Alifanya ziara ya kutembelea TBC kwa lengo la kujadili namna ya kushirikiana na kuwekeza katika baadhi ya maeneo yanayomilikiwa na TBC. Taarifa ya mwandishi wetu Harriet Shija inafafanua zaidi.
Jitihada za mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayub Rioba za kuhakikisha maeneo yanayomilikiwa na TBC yanaendelezwa yanamkutanisha na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Watumishi Housing Dr. Fred Msemwa, lengo likiwa ni kujadili namna wanavyoweza kushirikiana kwa manufaa ya mashirika yote mawili. Dr. Rioba amesema ni muhimu kwa shirika kutumia rasilimali zake kwa kuingia ubia na mashirika mengine ya umma ili kuendeleza shirika na kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi.
TBC tunayo maeneo kadhaa kwa mfano ambayo ni kwa ajili ya mitambo kama unavyoona mitambo yetu ya kurushia matangazo, lakini yapo maeneo mengine ambayo huenda tunaweza tukabadilisha matumizi kwamba tukahamisha mitambo kwenye maeneo mengine, haya maeneo tukayatumia kibiashara. Muhimu sana kwamba tujaribu kuhakikisha kwamba TBC tunatumia kila aina ya rasilimali tulionayo kwa ajili ya maendeleo ya shirika ili kuweza kuboresha huduma zetu na kuwanufaisha Watanzania kwa matangazo yetu.
Amesema mashirika ya serikali yanapaswa kushirikiana ili kuimarisha uhusiano kati ya mashirika hayo kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Watumishi Housing Dr. Fred Msemwa amesema TBC ina maeneo ambayo yanaweza kuendelezwa na kuleta manufaa kwa TBC na wadau wengine. Amesema kampuni ya Watumishi Housing imeshachukua hatua zote za kuanza ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma katika eneo lenye ekari 55 mjini Dodoma na wana mpango wa kupunguza gharama za nyumba hizo ili ziwanufaishe watumishi wengi zaidi.
Ekari 55 na tayari tumepata hiyo ardhi kutoka mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu au CDA, na tayari hiyo ardhi ina miundombinu yote muhimu zikiwemo barabara za lami, umeme, maji na kadhalika. Na katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia leo Watumishi Housing itakuwa mjini Dodoma tayari kuanza ujenzi, na nyumba tutakazojenga zitakuwa ziko kwenye mazingira mazuri kama nilivyosema. Ndio eneo lililoendelezwa zaidi katika mji wa Dodoma kwa maana ya miundombinu. Kwa hiyo tuendelee tu kuvumiliana wakati hiyo mipango inaendelea, lakini tumeshafanya na kuchukua hatua zote muhimu ili kuanzisha mradi wa ujenzi pale Dodoma.
Katika ziara hiyo, Dr. Msemwa alipata fursa ya kutembelea studio za TBC pamoja na kutembelea maeneo mbalimbali yanayomilikiwa na TBC jijini Dar es Salaam. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.